Na mwandishi wa simulizi yetu akiwa anaitwa Sadala JA. Kwenda namba 0744811653. Pia imeletwa kwako ama imesimuliwa na mimi Elnai de Fantastic kwenda namba 0692807519. Basi twende sambamba na Rabia. Hapana, hapana. Msinifanye niwe poyoyo kabisa. Natambua namna gani vinywa vyenu vyataka kuongopeana. Tazama, mnataka kuniongopea mimi, alijivua Rabia. Ivana alisogea na kumshika mkono mdogo wake na kisha akampa ishara Hutaina. Hutaina alisogea kwenye meza moja iliyopo mkabala na lile josho, akachukua taulo na kusogea nayo hadi pale aliposimama Ivana na kumpa. Ivana alipokea lile taulo na kuanza kumkausha maji taratibu mdogo wake, huku akimpa nafasi ya kuzungumza kwa utulivu mkubwa. Hakuna awezaye kumkana mamaye, ila ni yule mpumbavu tu pekee. Hakuna awezaye kumsemea baya mamaye isipokuwa kwa yule mjinga pekee. Ujinga si jambo kwa mtoto kumtukana mama tu, bali hata mama ni mjinga tu, ambapo yule anayesahau hesabu za siku zote alizoishi kwa mateso akiwa na kiumbe tumboni. Mateso siku moja kujifungua kwake ndio huwa na chungu nzito kuliko hata siku aliyovunjwa usichana wake. Mdogo wangu, mimi na wewe ni ndugu damdam kabisa. Siwezi kunyanyua kinywa changu kumsemea vibaya mama ili hali sisi ni ndugu. Nipate nini alafu? Nifaidike na kitu gani? Laiti kama angelikuwa anayasema haya ni Hutaina, basi ungelichukulia ni uongo, lakini anayasema haya ni dada yako fika. Mdogo wangu, imani kwa sasa imetoweka, ndio maana kuna muda ya kupata ujiamini wewe kama wewe tu. Usitegemee uwepo wa mtu yoyote. Yule unayemwamini ndiye hurudi kabisa kukutilia sumu wewe. Nitasema mengi, mwishowe utasahau. Hebu ngoja nizungumze kifupi ili uweze kunielewa. Hutaina ndiye wa kushukuriwa, kwani hata mie mwanzo nilizani kama ambavyo wewe unazani. Siku ile mkipambana nilifika muda huo umepoteza fahamu, nilisubiri kuona nini atakifanya Hutaina. Lakini Hutaina hakufanya chochote ambavyo niliwaza. Hatimaye nilimfuatilia akakupeleka wapi, na nikafanikiwa kabisa kujua. Baada ya kujua alipokupeleka, nilimgeuzia kibao na kumshambulia. Lakini Hutaina alikubali vyote kabisa. Hata kujiua alitaka, nami nikaijiwa na akili nijibu aliyemtuma. Na katika kumpeleleza aliweza kueleza chanzo cha kwake yeye na kuwa yeye nje ya jela. Aliweza kuniambia, mdogo wangu, jua mama ndiye aliyetuma majini kadhaa waje wakuue. Na katika hao alikuwepo huyu mwenye uwezo mkubwa sana. Hivi unadhani uwezo gani? Na uwezo wako ulivyo mdogo ungeweza kumdhibiti Hutaina? Hapana mdogo wangu, mbaya wetu tulionaye ni hapa hapa. Adui hatoki mbali, ni mama yetu adui yetu. Alieleza kwa marefu sana na mapana Ivana, huku akikamilisha kumfuta mapovu mwili mzima Rabia. Vipi nikiamini dada? Baada ya ukimya mfupi Rabia aliuliza. Kabla hajasema kitu Hutaina akashtuka. Kuna kitu kimekatiza pale mlangoni. Alimwomba Ivana asiseme na kisha akasogea na kuchungulia upande wa nje, kisha akarudi haraka. Kuna nini? Aliuliza Ivana. Kuna mtu alikuwa anatupeleleza. Ni nani? Sijamwona vizuri. Bado yuko hapo? Hapana, anatembea kwa kasi mno. Ameondoka. Hebu chunguza, hakikisha utamtambua ni nani. Sawa, alitikia Hutaina kisha akatoka nje ndani. Nafikiri unaona mwenye macho haambiwi tazama, mdogo wangu. Maisha yako yako katika hatari sana. Hatari hii inaletwa na mama yetu kabisa. Anataka wewe ufe pasipo shaka. Huyu anayetupeleleza huenda akawa ametumwa na mama, alizungumza Ivana kwa sauti ya chini. Ala, sawa dada, nashukuru sana kwa kunijuza ukweli.
Na wacha mimi niandae mitego yangu, kama ni kweli mama yangu ni mhusika, basi nitajua nini nafanya, alisema Rabia, kisha akapokonya kile taulo na kujifuta haraka. Ivana alitoka nje na kuangaza wale vijakazi ili waje wamwandae Rabia, lakini hawakuwako. Hakujua ni wapi basi wamekwenda. Hey, wale mabinti walikuwa hapa wameenda wapi? Nje ya chumba hicho kando kando kidogo palikuwa na kijakazi mwingine mfanya usafi. Ivana alimuuliza. Kuna askari mmoja amewajia hapa. Askari? Ndio dada. Yukoje huyo? Simjui vizuri, ila kabla hajajibu Ivana alimkatiza. Wameelekea wapi? Sijajua, ila nahisi huenda ni kule kwa Malkia, maana nimemwona askari katika askari wa Malkia. Ndio dada. Sawa. Sawa, asante kwa taarifa yako, alijibu Ivana, kisha akarudi ndani ya kile chumba na kumwomba Rabia avae nguo watoke mule. Rabia alivaa nguo huku Ivana akibeba zile nguo za heshima pamoja na marashi yake hadi pale chumbani kwake Ivana. Nafikiri hapa itakuwa salama, alisema Ivana. Panatosha dada, wacha nijiandae, nasikia sauti ya kengele ikizidi kulia, alijibu Rabia. Ivana akatoka mule ndani na kwenda kuchagua warembo wengine wakuja kumsaidia kumremba Rabia. Walipatikana mabinti sita wazuri waliofika na kuanza kumsaidia kazi Rabia. Wengine wakimchana nywele zake na wengine wakimsafisha kucha. Kila mmoja alipewa idara na kuhakikisha Rabia akitoka mule ndani awe ni malkia kamili. Jaza, nini umepata? Nimegundua siri yao. Nijuze haraka, nasikia tu mirindimo hii ya ngoma za kutaka mikuwai. Sawa malkia, lakini kwa sasa haitafaa kwanza. Kwa nini? Nafikiri nitakuwa nachunguzwa sana, kwani niliwasikia kabisa wakiteta nilipokuwa na hisi jambo. Oh, sawa, hakikisha jioni unanieleza kila kitu, sawa? Ndio. Waliongea kwa kunongonezana sana wakiwa kwenye chumba kimoja cha siri. Nje ya chumba hicho, Hutaina aligundua aliyetumwa kupeleleza na kazi aliyepewa na Malkia. Aha, subiri, kazi yangu ni kutibua mipango yako. Wewe mama laana kabisa, alijiambia moyoni Hutaina, na kisha akajibana mara baada ya kuona mlango ukifunguliwa na Malkia. Akatoka kwa siri akiongozana na yule kijakazi wa kiume. Poa. Kumbe una mipango yako, sasa umechelewa. Hutaina sio yule mpumbavu wa jana. Leo sio siri, kuna siku yaja. Wewe mama utaumbuka kabisa, alisema Hutaina akijitoa kidogo mafichoni na kuwasindikiza kwa macho wale wawili. Baada ya maandalizi mafupi kwa uharaka zaidi, walifanikiwa kumaliza kumwandaa Rabia na kisha wakatoka wakimsindikiza kwenda mbele halaiki ya viongozi wa ngazi za juu ya serikali yao ya pamoja ya majini. Ilikuwa ni furaha kwa baadhi ya watawala wakubwa, lakini wengine walinyuti kabisa shingo zao na wakupenda kabisa kuongozwa na mwanamke. Ubaya wa nyuso zao ulionekana waziwazi, kwani Rabia alipita pale mbele yao. Wengine walisimama kupiga makofi pamoja na kwa saluti ya kuinama kwa heshima yao. Wengine hawakutenda, walisalia kuketi vitini tu na wala haikudhuru. Japo ilitoa ishara mbaya sana machoni mwa majini waliohudhuria hafla hiyo. Binti yangu kipenzi, jione uko katika siku mpya, siku kubwa sana katika historia ya taifa letu tangu ilipokuwepo katika dunia hii. Najihisi fahari sana kuwa na mtoto mwerevu kama wewe. Najua hata leo hii roho yangu ikiitwa na Mwenyezi Mungu, nchi yangu itakuwa mikono salama, alisema mfalme kwa furaha na shangwe kubwa likaitika. Makofi, mbinja na vigeregere mule ndani vikalipuka. Ule msemo wa wenga kuwa nabii hakubaliki kwao ulidunda mbele ya mapenzi ya majini, kwani wale waliomjua vizuri Rabia walifurahi sana na kumuona akiwa mbele, na wengine walifurahi kumwona binti huyo akikaribia kuapishwa kuwa Crown Princess. Siwezi nikavumilia sherehe hii ikatimia ili hali mie ndio natakiwa kurithi kile kiti eti. Nashangaa eti kitoto ndio kiniongoze mimi? Hapana, ngoja nitibue, aliwaza Malkia, kisha akainua maneno yake fulani, lakini kabla hajakamilisha alisita na kutulia mara baada ya kumuona Hutaina, naye alifika moja kwa moja na kwenda kuungana na Ivana. Hutaina alimng'ata sikio. Taarifa ile nyeti ilishtua na tena iliweza kumshtua kidogo. Ivana akatamani kusogea pale mbele kabisa alipo mdogo wake amtonye, Kwani Rabia alijua amebakiza hatua za kuvishwa kofia na kisha kuapishwa kama ilivyo sheria ya nchi hiyo. Katikati, kabla ya mzee wa tawala hiyo ambaye ndiye alikuwa anahusika na shughuli yote kumvesha kofia Rabia, aliinua kichwa chake na kusema, kabla sijaapa baba, kuna kitu nataka kusema. Alizungumza Rabia huku akigeuza macho yake na kumtizama mama yake kwa jicho baya la ajabu. Mule ndani ya ukumbi wote walipoa. Wasiwasi ndani ya moyo wa mwanamke huyo ulikithiri mara mpaka alihisi huenda Rabia amepanga kusema uozo wake wote bila hata kujua nini Rabia anachokiwaza nafsini mwake. Macho yao yalikutana. Macho ya Rabia yalitoa ishara mbaya sana machoni pa mama yake, na kisha akamgeukia mfalme. Ehe, ni kipi hicho mwanangu? Yuwataka kunena mbele ya halaiki? Mfalme yule aliuliza, na huku akimpa ishara yule mzee mwapishaji ampe binti yake azungumze kile alichokuwa anakitaka kuzungumza. Kidi, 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 kididi. Ndivyo moyo wa Malikia ulivyokuwa unapiga kwa hofu mno. Waniruhusu nikusogelee? Alijibu kwa mtindo wa swala Rabia. Hakuna aliyejua nini anataka kukiwaza binti huyo. Hakuna aliyejua nini anataka kusema binti huyo zaidi ya kutulia kwa utulivu mkubwa, kupisha tu mawazo ya binti huyo. Mfalme hakuwa na ajizi, alimuitikia mwanae. Na tena kwa kichwa papo hapo Rabia akasimama na kusogea pale enzini alipoketi mfalme na kumshika miguu yake. Wote walishtuka, hususan mfalme. Nini unafanya Rabia? Alihamaki mfalme. Baba, natambua unapenda niwe kiongozi shupavu kwenye taifa hili, na kama wewe ambavyo watangulizi wako mlivyokuwa, si ndio baba? Aliuliza. Ndio, lakini haina maana nzuri kwa hichi unachokifanya. Kiongozi bora hapigi magoti, bali hufanya wafuasi wake kumpigia magoti hata akiwa amemzidi heshima. Kiongozi bora ni yule mtu asiyeyumbishwa mwanangu, alijibu hivyo mfalme. Natambua baba ni kiasi gani maneno yako yanajaribu sana kujenga ukuta imara na ujasiri ndani ya moyo wangu. Lakini nikwambie baba, mimi si jasiri kwenye mapenzi. Sina moyo wa kuvumilia maumivu yanitesayo yanatokana na mapenzi. Na hili laweza niangusha endapo halitapata msaada wa haraka kabisa, alisema Rabia. Una maana gani? Alidakia mfalme. Ehe, ndio maana tunakataa masuala ya kuwapa uongozi wanawake. Tizama hiki, nini anaonyesha mbele ya uongozi? Nini anaonyesha mbele ya viongozi wakubwa na watawala hii? Anazungumzia mapenzi kinyume na maadili. Huyu hafai kutuongoza watu kama sisi. Huyu anafaa kuongoza kama wanyama. Akanyanyuka mwana mama mmoja na mtu mzima kabisa akasema maneno yale yaliyozalisha maneno mengine kutoka kwa baadhi ya majini. Wasiomkubali Rabia walinyanyuka, kila mmoja akionyesha kukera na kitendo kile alichokifanya Rabia. Walimsusubika maneno ya shombo, wengine walitaka kabisa avuliwe nafasi hiyo na badala yake ikae wazi hadi pale ambapo atakapopatikana mtu wa kushika nafasi hiyo. Pande mbili zilisigana, kila upande ulimsagia kunguni mwenzie. Mule ndani wapo walipomwamini Rabia yuko sahihi kusema hayo kwa mujibu wa moyo wake, wala hakuwa nje ya mipaka ya kiapo kama ambavyo upande wa kizani kwamba ulidai kuwa bado kuwa hajaapa. Lakini wale wapinzani walipinga na kutaka ile nafasi ibaki wazi tu, wala hakuna kingine. Sioni shida Rabia kusema hivyo, yuko sawa. Labda nyie mna mambo mengine ya kwenu, mtuambie. Mmoja katika wale wajumbe wa mfalme na mshauri mkuu alisimama na kupinga kwa sauti kubwa. Walimshambulia kwa maneno na kuona hoja yake ni dhaifu kabisa. Baada ya fukufuku kuzaa teketeke na teketeke kuzaa fukufuku, Mfalme Itfari aliingia katikati na kutuliza zile kelele ambazo zilianza kuligawa bunge. Sauti ya mfalme kutuliza bunge ilisikika kwa kila sikio lililokuwa linawaza, na bunge lote kwa heshima na taadhima likatulia kwa kutii sauti hiyo.
Mara baada ya hakika mfalme kuona ukimya umeenea chumbani mule, aliweza kunyanyuka kimya na kinywa chake na kusema, sijafurahishwa na namna mnavyoitikia kelele kama vyura. Nimewasikiliza sana muda mrefu, kila mmoja akimwamba ngoma na kuvuta upande wake tu ambao anahisi uko sawa wa kuvutia. Sioni sababu yoyote kupigishana kelele, ili hali sisi sote lengo letu ni tawala yetu moja. Hii ni picha mbaya sana mwaionyesha. Yaonekana kabisa kuna watu ambao mko hapa kwa sababu zenu binafsi, tena hazina tija kwa taifa letu. Ila hilo mimi sijali, kwa sababu siku hii sio ya kushikiana ubaya, tujengeane uhasama kisa nini? Hilo sitaki kabisa kulisikia wala kuona likijirudia. Nadhani hilo tumeelewana kabisa. Tuzungumze kilichopo mbele yetu na sio yaliyopita nyuma yetu. Leo hii ndio tupo tunajadili kwa hili. Lililopo kesho ni masikio ambayo hakuna aijuae. Haya Rabia, hebu zungumza, kwa nini umesema hivyo? Alifunga mjadala na mfalme na kumpa nafasi Rabia aweze kuzungumza. Rabia alipokea swala la mfalme akanyanyuka pale alipokuwa amepiga goti, kisha akaunganisha mikono yake kifuani na kuinama mbele ya mfalme, na kisha akainuka na kusema, nipo ndani ya upendo baba, na kuna mtu nampenda sana kufa na moyo wangu wote na mapigo yake kiujumla, si mwili wala kiwiliwili, iwe kheri ama iwe shari. Nipo ndani ya upendo wake, sipo radhi kumpoteza hata sekunde moja ya saa kwa gharama zozote zile. Nipo ndani ya upendo wake, hisia zake zanitawala, mapenzi yake yanigaragaza, kila pigo la moyo wangu linidundapo la mwaza yeye tu. Muda mwingine machozi yanitoka humlilia yeye tu. Nipo ndani ya upendo baba, hakuna wa kunitoa katika upendo ule, isipokuwa ni kifo tu babangu. Najua hapa sitakuwa na uhuru wa kuzunguka kwenda kokote kule kama hapo awali ilivyokuwa. Kipekee kabisa baba, naomba nitumie nafasi hii kukuomba unirejeshe furaha yangu na mtu huyu nimpendaye, alisema Rabia. Mtu binadamu kwenye himaya yetu hii hakuna. Hili suala alituhusu, hilo hatuliungi mkono, mtukufu mfalme. Kelele zikazuka mara baada ya malkia kuanzisha zengwe. Majina mengi hasa viongozi walinyenyuka vitini mwao na kushupaza mishipa ya shingo zao na kuzipinga zile ambazo alikuwa anazisema Rabia. Baba, kwa heshima yako mpe furaha mwanao. Naamini yule mtu ni neema, hawezi kwenda kinyume kama wengi wadhaniavyo, alichanguvana. Hapana, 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 hapana. Majini wale walikataa katakata kwa kubali hilo. Baba, hebu zima kelele hizi kwa kauli yako moja tu, maana hakuna akupingaye katika hili baba yangu. Wewe ndiye waweza kukata mzizi wa fitina, hebu baba amua. Ivana aliongea kwa sauti, nyuma ya sauti zake za kuzomewa zilimfuata. Wengi katika majini walihisi kabisa ni dharau ya kuja kuongozwa na binadamu ambaye wamemzidi uwezo na tena wa kila kitu, ili hali majini wenye uwezo na vigezo vya kupendwa na kuongoza nchi wapo mule mule. Haiwezekani mfalme, itakuwa ni upumbavu kabisa. Itakuwa ni upumbavu wa kumkubalia. Mbona hapa tuna vidume katika majini wanaweza kuchukua jiko hili? Na nyinyi wa baba, msikubali kufedheheshwa na mwanamke huyu, awaleteni binadamu aje kuongoza. Sidhani kama mtakubaliana na hili, alisema malkia akiwaelekea wanajeshi na baadhi ya majini waliohudhuria mahali pale. Na wote katika majini walikubaliana na kupinga wazo hilo. Walipinga kwa nguvu wakishinikiza mfalme asiruhusu hilo liweze kutokea. Lakini baba, maamuzi ni ya moyo wangu. Siwezi kuapa bila kuwepo Kais. Kais ndiye mfalme wa kwanza wa moyo wangu. Nusu yangu ya furaha aimiliki yeye. Macho ya moyo wangu haya kumtizama mwingine ama kumtizama mwanaume mwingine ila yeye tu. Nampenda na sitakuwa tayari kulazimisha macho yangu yamtizame mwanaume yeyote. Jalada la kitabu cha penzi langu kimefunikwa na rangi nyekundu, na huku kichwa cha story kikitawala na neno kubwa Kais. Siwezi badili story baba, nampenda yule.
Tambua wazi hakuna uhusiano kati ya hisia za mtu na mawazo yake ya mtu. Moyo ukipenda hauoni kengeza. Sitaishi bila yeye mfalme wangu, nitaishi vipi bila msaidizi wangu? Na msaidizi sichaguliwi, nachagua mwenyewe. Hii ndio sheria niliyoitunga yenyewe. Iweje leo hii mnipangie mtu wa kuchagua? Hapana, nasema hivi, hapana. Msinichagulie, nachagua mwenyewe. Asitokee mtu kurefusha ulimi wake kunichagua mimi ama kunichagulia ua mimi. Mimi ni nyuki, kwa hiyo ninatua kwenye ua nililolichagua. Tambueni mfalme wangu ni Kais. Basi. Rabia aliongea kwa msisitizo mkubwa tena akimegea kipande cha sheria ambayo waliipanga wenyewe. Mfalme alitabasamu mara baada ya kukuna ubongo na maneno ya bintiye. Aliona ishara njema kabisa kiongozi mwenye msimamo. Akanyoosha mkono na kutuliza ghasia bila hata fukufuku kutulia. Mfalme alisema, sheria ni yetu sote, tulipanga na kuipitisha wenyewe. Iweje leo hii itutoe mate mara baada ya binti yangu kuchagua mwenzi wake? Najua wengi mwapinga hili kwa sababu hamkuchaguliwa. Ndio maana leo hii mmekuja kwa wingi mkijua mtachaguliwa kuwa wasaidizi wa Crown Princess. Fahamuni kwamba jambo moja, twaongozwa na sheria, kama alisema mfalme. Lakini mfalme, sheria sio msaafu. Tuweze badilisha kama twaona inatupelekesha kubaya. Kuna haja ya kuunda katiba mpya. Hii inatuonyesha kabisa sisi majini haiwezekani binadamu watongoze. Litazame ili mfalme, wajua binadamu ni wadhaifu kabisa. Leo watatuletea machafuko kwenye taifa letu. Tafadhali mfalme, hiki ni kipengele, kifute. Kifutwe. Jini moja alichangia kisha akakaa. Mfalme akacheka sana kisha akamjibu, katiba ya taifa letu huishi milele na milele, na vipengele vyake hubadilisha kidogo kidogo tu. Tunaishi maneno tuliyoyakuta toka enzi hizo, na hakuna maana ya kuyabadilisha kwa kila kipengele kwenye katiba. Ikitokea kuna jambo ambalo katiba yetu haiko sawa, hili mlijue tulipitisha wenyewe. Hamna haja ya kuidai wala kudai katiba mpya, ili hali sisi ndiye tulipitisha hii katiba. Huu ni upumbavu na ulimbukeni ambao mnalilia katiba mpya, ili hali nyinyi ndio mlichangia baadhi ya vipengele katika hili. Mimi naomba tu niseme katiba yetu haibadiliki, na alichokisema Rabia ndio hicho kitakachokuwa, alisema mfalme. Wanawake wengi katika majini walishangilia mno, na tena vigelegele, na wengine wakipepea shungi zao na kuzungusha kwa furaha mno. Maneno kuntu ambayo mfalme yaliwaingia majini hao, na huku majini wa kiume wakichukizwa na hayo majibu ambayo mfalme ameyatoa. Si wale majini tu, bali jopo zima la wale waliompinga Rabia walitulia tuli, maana sheria iliwafunga midomo yao wenyewe. Mfalme aliketi kitini huku akicheka kwa tuo. Alicheka vile mfalme. Hakuna utata baba hapa. Namjua Kais ni kiumbe wa namna gani, hivyo basi atakuwa mfalme bora kwangu, alisema Rabia. Muidini, hakikisha jambo hili la kiapo na badala yake litafanyika mbele ya huyo kijana akiwepo. Mfalme aliahirisha kwa makusudi jambo la kuapishwa kwa bintiye, na huku akicheka kabisa kwa makusudi. Wale wapinzani wake kwa muda alijua kiasi gani wamekwazika. Lugha zao na nyuso zao ilionyesha bila hata uficho kuwa hawakupendezwa na jambo lile. Mmoja baada mwingine alianza kunyanyuka na kumpa heshima mfalme, kisha wakaanza kuondoka kinyonge. Hata alipobaki Malkia Rohaina akanyanyuka na kumfuata mfalme. Mfalme Zuzwe, unaendeshwa na hisia za binti yako, lakini hujui hili ni taifa, sio familia yako. Usifanye utani kwenye naona unajua sana siasa kunishinda mimi. Eh? Ubaya mimi sio mwanasiasa, hivyo basi na niamue sheria. Unakera mfalme. Bila aibu kuwa pale kuna walinzi wa malkia alifoka sana. Wale walinzi na vijakazi walijiongeza na kurudi nyuma kwa hatua kadhaa na kuiacha gepu kubwa ili tu wasisikie kile ambacho kilikuwa kinaongelewa pale. Acha likukere, lakini najua dawa ikiwa kali sana maradhi hukimbia, alijibu mfalme huku akinyanyuka. Ubaya, ubaya tu, Alijibu kifupi Malkia kisha akageuka na kuondoka kwa jazba. Mfalme alimsindikiza kwa cheko la dharau. Rabia mdogo wangu, hivi akili yako inafanya kazi sawa sawa? Nakuuliza, hivi akili yako inafanya kazi sawa sawa? Mbona umetuvua nguo mbele za watu lakini? Hiyo ni mara baada ya kurudi chumbani, Ivana alifoka mno na kuonyesha hakupendezwa na kile kitu ambacho alikionyesha Rabia. Nafanya hivyo kwa sababu ya upendo nilionao kwake. Dada, niko ndani ya upendo tafadhali. Hata kama Rabia, ni upendo gani huo lakini? Hili huoni ni swala la taifa, lina umuhimu gani kuhusiana na swala la moyo wako Rabia? Alifoka mno Ivana. Dada, shule ya moyo haihusishi maini. Machaguo ni yangu mimi. Mimi ndiye nimechagua kwa sababu inamjua vizuri Kais. Tafadhali, hata na hivyo sijapenda Rabia. Ivana alionyesha kukasirika kabisa vibaya mno, na alifoka kisha akaketi kitandani kwa hasira. Rabia alimtazama dada yake, aliona kiasi gani dada yake amefura, akamsogelea na kuketi pembeni yake na kisha akasema, dada, hata mimi najua nimekosea, lakini sikuwa na njia nyingine sana ya kukwepa hili. Natambua kama ningeapa bila hata yeye kuwepo Kais, nisingelipata nafasi ya kwenda kumtembelea. Kwa sasa najua maisha ya yule kijana yapo rehani mara baada ya kunitoa kule. Tambua wazi nilikuwa nikimlinda. Hivi sasa siko naye tena, nani wa kumlinda? Wajua mama atafanya kila liwezekanavyo aweze kumwangamiza. Kusema kule, labda ili aje tu aishi hapa, itakuwa salama zaidi kwake kuliko kule alipo sasa. Ni hatari kwake. Naelewa ana mke ndiyo, lakini yule mwanamke hawezi kumlinda. Nami sitaki nimpoteze, namleta hapa hapa dada. Ni kwa usalama wake tu, please usinichukie dada yangu kwenye hili, kwani nafanya tu kumlinda. Sawa dada yangu, nafanya tu kumlinda yule mtu asiye na hatia. Tena yule ndio saini wa moyo wangu. Kama ni wewe dada, unaweza kuacha chozi lako la thamani lianguke bure? Alieleza Rabia kwa uchungu mno, kisha akasogea na kuketi pembeni ya kitanda hicho akilia. Maneno yale yalimwingia dada yake, aligeuka na kumsogelea. Akamgusa bega na kumsemea, kama ndivyo nami nakuunga mkono. Sikujua kama lengo lako lilikuwa ni hili, na kutambua mdogo wangu kuwa una huruma sana na sisi. Basi hatutaki kukuona unahuzunika kama hivi. Naomba mdogo wangu, kwenye safari yako nami nifanye mpambe wako, alisema dada yake. Furaha ilikuwa kubwa sana moyoni mwa Rabia. Hakuzani kama dada yake angeweza kumkubalia kwa kile kitu ambacho alikuwa anakiwaza. Alinyanyua uso wake na kumtazama dada yake kuthibitisha macho yake hayakuweza kumdanganya. Dada yake alimtoa hofu kwa kumtikisa kichwa chake na kisha akashika kichwa chake na kukilaza kifuani mwake. Rabia alitulia kifuani mwa dadaye. Najua moyo huwa pagara kwa mtu aliyependa, wengine huzani ni mjinga. Pale hupata donda hulia maumivu tu. Upumbavu wa moyo huyapumbaza macho na akili. Mbele huoni wala nyuma ufikiri kabisa. Naelewa mdogo wangu, upo ndani ya upendo na ushajivika ndoano yenye kasi mno. Basi ili lisiwe lako tu. Niko tayari kupambana nawe bega kwa bega, na imani mdogo wangu utaishia kwa amani na utaishi naye kwa sababu ndio ua ambalo wewe umelichagua. Alizungumza Ivana kwa sauti ya chini chini huku akimpapasa mdogo wake katika kichwa. Ilikuwa ni furaha iliyoje kwa binti huyo kwa kila neno alilolisikia likitoka kinywani mwa dada yake. Mlangoni alikuwepo Hutaina akimtazama na kisha akasogea mbele ya Rabia na kupiga goti huku machozi akimtoka. Ivana na Rabia waliweza kushtuka kuiona hali ile kama ile haraka. Ivana akauliza, unafanya nini Hutaina? Aliuliza kwa hamaki mno Ivana, huku Rabia naye akitoka kifuani na kumtizama Hutaina na kuelewa kile kitu ambacho kilikuwa kinamliza Hutaina. Basi wakauliza, machozi yako yana maana yoyote katika hili? Aliuliza Rabia huku akishuka pale kitandani na kumsogelea Hutaina na kisha akachutama usawa wake. Nieleze Hutaina, kwa nini walia? Alihoji Rabia kwa sauti ya chini huku akimtizama machoni binti huyo.
Bado najihisi kuwa na deni kwako kila nikikutazama hapo. Sikujua kama kipindi hichi kilichopita kilikuwa na kipindi kibaya sana kwangu. Sikujua kama leo hii yangeweza kuwa majuto kwangu. Damu yako isiyo na hatia ilikuwa ni imwage bure. Najuta sana na sijui nifanyaje ili kitanzi kile kinitoke rohoni. Bado na meza funda chungu la mate lini kwa ruzalo rohoni mwangu. Najuta, nimebaki na majuto sana, najutia namna ya kulifuta fundo hili, alisema. Hapana, hapana. Hapana Utaina, huna la kujilaumu, huna la kujisuta. Majuto huja baada ya uharibifu tu kutokea. Nawe hujafanya uharibifu huo. Umerudi katika mstari, inaonyesha ni kiasi gani cha ukakamavu wako wa moyo wako. Wakati mwingine ni bora zaidi kujisimamia mwenyewe kwa akili yako kuliko kusimama na akili ya mtu. Akili ya mtu ni sawa na kichwa chake ama kichwa cha beberu. Atakutumia kwa faida yake, na akishapata faida, huna mantiki yoyote kwake. Usijute Utaina, wewe kwangu ni zaidi ya upendo. Nakupenda Utaina, na sipendi kuona chozi lako katika hili. Sitaki kukuona likianguka tena, kuwa huru. Rabia kashakusamehe. Si kwa mdomo peke yake bali katika moyo wake. Naweza lipata kumbato lako tafadhali? Rabia alizungumza kisha akafungua mikono yake na kupata kumbato aliloliomba. Utaina alianguka kifuani mwa Rabia huku machozi mengi yakimtoka. Ivana, Rabia kadhalika walilia kwa uchungu mkubwa. Mule ndani pakawa na utando kwa ukimya mno. Pakawa kama hakuna watu vile. Baada ya sekunde chache kutulia, Rabia na Utaina walipanda kitandani pale na kuketi pamoja. Usijutie hili, halina mantiki. Sawa, usijutie kabisa, halina mantiki kwa sasa. Tuzungumze mambo ya msingi Utaina. Pale ukumbini uliporudi ulinionyesha hali ya sitofahamu kabisa. Hatukupata nafasi nyingine ya kuuliza. Hembu tupe mrejeo, nini kiliendelea mara baada ya kuondoka mule chumbani? Alihoji Ivana kisha akatulia na kungoja jibu. Utaina alipangusa machozi kwa viganja vyake kisha akasema, ni kweli nami nilitaka kuteleza tu katika hilo. Baada ya kutoka pale nilimfuata yule mtu ambaye nilifanikiwa kugundua ni nani aliyemtuma. Alijibu Hutaina kisha akatia kituo kidogo na kupisha mate ya mshuke. Ni nani huyo? Rabia aliuliza kwa haka, huku akionyesha ana hamu ya kutaka kumjua mtu huyo haraka. Hutaina aliwatizama wote wawili kisha akajibu, Malkia Rohaina ndiye aliyemtuma yule mpelelezi, alijibu. Malkia? Ndiyo dada, uhakika? Ndiyo, nimewashuhudia kwa macho yangu mawili wakiwastoa wakiongea kwa siri. Da, nahisi hapa kuna mpango anayopiga dhidi yetu. Nilishahisi hilo. Ehe, Utaina, baada ya hapo ikaweje? Kwa kuwa muda ule kengele ilikuwa inamtaka kila mmoja asogee pale, majilisi wote walisikia wito ule. Hawakusema chochote kikubwa, walipanga tu muda wa kukutana kuongea zaidi, alijibu Utaina. Ehe, saa ngapi? Walisema ni jioni, jua likigemaa tu. Sasa sikujua watakutania na wapi, alijibu Utaina. Rabia, umesikia maelezo hayo? Ndiyo dada, ila nahisi mama kuna mpango mbaya huenda anaupanga. Na si kuhusu Rabia tu bali katika falme nzima. Si sawa ukiwaza hivyo. Utaamini niko sawa dada, ila hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa. Wale wajumbe wanamsapoti wapo? Aliuliza Rabia huku macho yake yakitoa usoni mwa Hutaina. Niliwaona wanaondoka, alijibu Hutaina. Hapa kuna mchezo unasukwa. Mchezo? Mchezo gani wa Rabia? Aliuliza kwa mshtuko Ivana. Niliwafuatilia katika mapingamizi yao. Nilitambua wana aina moja ya maneno na tena wamelishwa maneno yale. Hivyo basi ni timu imeundwa na msimamizi mkuu atakuwa ni Malkia, alisema Rabia. Ya, hata mimi hilo nailihisi kabisa. Ni kama umeingia akilini mwangu. Malkia kuna jambo anataka kusaidiziana na kile kikosi kingine, na pengine inaweza kuwa hatari juu yako ama kwa mfalme, alichangia Hutaina. Ni kweli, sasa nini tufanye? Maana ukumbuke kwenye idhini ya kuwa Crown Princess ni yeye. Hivyo basi kuna hatari inazegea maeneo yale, basi itaanza na mfalme, alisema Rabia. Na kweli hilo nalo neno, tufanye hima kuondoka, alitikia Ivana, na pia wakanyanyuka moja kwa moja.
Na tena kwa umoja wao wa kuelekea kule chumbani kwa mfalme. Mfalme upo ndani? Ndio mama. Mpe taarifa, alisema Ivana mara baada ya kufika chumbani kwa mfalme na kuzungumza na walinzi waliokuwa hapo nje. Mlinzi mmoja aligeuka mlangoni kwa utiifu mzito akasema, Mfalme, kuna ugeni umefika hapa ukiongozwa na Princess Ivana, alisema mlinzi yule kwa sauti mzito sana, na kisha akasalia kuinama vile vile. Punde sauti ya majibu ndani ilisikika ikitoa ruhusa ya hapo mlangoni. Basi hapo mlango ukafunguliwa, Ivana na wenzie wakaingia ndani. Nafikiri Ivana, mimi nibaki hapa hapa, sitaki kuingia chumbani kwa baba yenu. Jambo jema pia, ila usitoke hadi tutakaporudi, hamna shida, aliitika Utaina na kurudi nje. Kisha Rabia na Ivana wakasonga moja kwa moja hadi mezani kwa baba yao na kuketi na mfalme. Alikuwa ameketi mwenyewe akiwa na ramani ya mjengo mzima, na tena jengo hilo ni la falme kabisa, ambalo alikuwa ameketi mwenyewe akiwa na ramani ya jengo zito la falme. Na hiyo basi iliweza kumwonyesha jengo zima sana na mandhari ya eneo hilo la tawala hiyo. Baba, naona leo unapitia baadhi ya nyaraka zako za utawala, sio? Rabia alizungumza kwa mtego ili kujua mfalme anawaza nini, kwani haikuwa kawaida yake na kawaida ya ile ramani kutolewa kiholela tu. Mfalme alicheka kisha akaanza kuikunja taratibu. Akiwa anaikunja alizungumza, thamani ya kiumbe huthaminika akiwa hai tu, akishakufa hana thamani tena. Kuna leo na kesho, kuna uhai na kifo, kuna kilio na kicheko, kuna furaha na huzuni, kuna nuru na kiza. Haya mambo yote yanakinzana sana, huwezi kuweka furaha kwenye huzuni wala kiza kwenye nuru. Hii inamaanisha kuwa ipo siku nitakufa, nitakosa mtu sahihi wa kumrithisha kiti changu. Nimeamua ili niliandae mapema kabisa nikukabidhi mwanangu wewe, maana nimeanza kabisa kuona dalili ya kiza kuifunika himaya hii, alisema mfalme, ambayo maneno yalimwingia kabisa moyoni Rabia. Na si Rabia tu bali ni Ivana ambaye alikuwa anamuelewa sana mfalme, japo alitumia lugha nyepesi masikioni mwao. Baba, maneno unayoyasema yamefichwa kabisa na siri kubwa. Binafsi sijaelewa, unaweza kutufafanulia kiundani baba? Ivana aliuliza huku akivuta kiti na kukaa sanjari kabisa na mdogo wake Rabia. Asiyejua maana huwa ambiwi maana, mabinti zangu. Ila tambueni tu sasa hivi tunaishi kwa kujihami sana wenyewe. Hii ramani pamoja na nyaraka nyingine za muhimu sana utazitunza Rabia, alisema mfalme. Hapana baba, sijawa tayari kupewa majukumu mazito haya. Hapana, si majukumu mazito kwako. Hembo chukua mfano, baba yako nimekufa hivi sasa, utasema maneno haya? Aliuliza mfalme. Hapana, sio lakini. Hii ni mali yako na shukuru mmekuja wenyewe. Kwani nami nilikuwa katika mpango wa kuwafuata, alisema mfalme na kuikunja vizuri ile ramani na kisha akaifungia pamoja na baadhi ya nyaraka kwenye sanduku moja la kale ambalo ilionyesha kuwa ni vitu vya muhimu sana, zikiwemo kofia za kifalme walizokuwa wametangulia. Wewe ni malkia wa tawala hii na huna muda wa kupoteza kabisa. Chukua nyadhifa hii, ni yako mwanangu. Usiogope pale ambapo itakapokujia fursa. Itumie, kwani nafasi ijapo ni mara chache sana. Ikiondoka haiwezi kurejea tena. Tumeelewana? Alisema mfalme huku akimsogelea Rabia na ile sanduku. Lakini Rabia hakuwa radhi sana kupokea, bado moyo wake ulikuwa mzito kukubali hilo. Tafadhali Rabia, fanya alichokisema baba. Dada, hapana. Wajua tuko katika hali gani sasa? Hebu fanya alichokisema baba, alisisitiza Ivana. Rabia alibetua mdomo wake kisha akajishusha kitini na kupiga goti mbele ya mfalme tayari kwa kupokea nyaraka hizo, ikiwa ni sehemu tu ya heshima ambayo hapati mtu yoyote isipokuwa yule wa mamlaka ya taifa. Kuanzia sasa na kuendelea rasmi na kuapisha kuwa malkia wa taifa hili. Mfalme aliibua taharuki moyoni mwa binti huyo mara baada ya kutoa ile fimbo yake ya heshima na kumgusisha begani. Rabia alishtuka sana na kunyanyua uso wake kumtazama baba yake, lakini babaye Alitingisha kichwa chake kumtoa hofu iliyojijenga moyoni mwake. Sifikiri kama njia nzuri baba. Rabia alijaribu kumpinga mfalme. Hata hivyo alishindwa mara baada ya kuona mfalme akiwa amefunga kidole katikati ya mdomo wake. Rabia akaweza kutulia. Na kisha mfalme akaendelea kuhamasisha kiapo cha ule ufalme kwa kuongea maneno mengine yasiyoeleweka na huku akimgusisha kwa ile fimbo mabegani mwake. Na kisha akavua kitambaa chake alichojifunga rubega na kumfunika mgongoni Rabia, kisha akasema, hiki ni nusu ya kiapo na nusu ya baraka za baba yako. Taifa linakutambua wewe ndiye malkia wa himaya hii. Hata kama leo mie nitakufa, ishi ukiongoza watu kwa kufuata tamaduni ya moyo wako. Usimkarimu mpumbavu kwenye madaraka yako. Usiruhusu masikio yako yasikilize kelele wala miruzi mingi, kwani hizo zitakupoteza wewe. Ishi kwa msimamo wako ulionao. Amua wewe ni kama kiongozi, sifa za kiongozi ni bora, na ni yule anayejali wananchi wake na anayetambua yeye amebeba dhima. Najua kila sifa ya kuwa kiongozi unayo. Ishi kwa kadri Mungu atakavyokujalia, malkia wangu, alisema mfalme na kumshika Rabia kichwa chake. Ivana alipiga magoti nyuma ya mdogo wake, yani kama ishara ya kumpokea malkia mpya wa tawala hiyo. Wakati mfalme akiwa anaendelea kuhamisha heshima yake na kumpa binti ya Rabia, upande wa pili wa nje kidogo wa jumba hilo la kifalme, kwenye moja ya jumba hilo la mapambo hakukuwa na watu. Palikuwa tulivu sana. Upande wa nje palikuwa na ulinzi madhubuti, huku ndani hoja nzito zikiendelea kujadiliwa na kundi la wapinzani wa mfalme wakiwa chini ya mwenyekiti wao. Hatukubali. Yaani hatutakubali kumkubalia mfalme kumpa kijiti yule binti. Tutambua malkia yu hai. Kama wataka kustaafu, mshika kijiti alikuwa ni malkia. Hili ni swala kabisa ambalo hatuliungi mkono. Tutalipinga kadri tuwezavyo, mzee mmoja aliweza kusema. Ndiyo malkia, wewe wajua namna ya kupambana kuhusu hili. Tuhitaji taifa hili liongozwe na kabila letu. Kabila letu mfalme anataka kulipoteza, nawe huko hapo hapo kwa ajili ya kuliendeleza taifa hili. Twakuomba malkia wetu, ikikubidi fanye kitu lisipotee kabila letu hili. Tumechoka kudharaulika, alisema jini mwingine, kisha akaketi kitako. Malkia alikuwa kimya muda wote wa kikao. Yeye alitulia tu na muda wote akiendelea tu kuwatazama. Hawakujua ana mpango gani anauwaza. Ndipo mmoja alinyanyuka na kutoa heshima yake, kisha akauliza, E mtukufu Malkia, kwa muda sasa hatujasikia sauti yako. Ukichangia tusubiri hata hukumu yako, alisema jini huyo, kisha akaketi. Malkia Rohaina alisalia kimya tu kwa muda, kisha akanyanyuka na kusema, kila kitu kinakwenda kuisha. Tunakwenda kuangusha ngome hii. Sisi ni washindi. Sisi ni washindi, alisema Malkia Rohaina, na majini wote kwenye kile kikao wakanyanyuka na kurejea maneno yao aliyoyasema Malkia. Kila mmoja ajue amebeba dhima ya kuangusha tawala hii. Nimechoka kuishi kwa mateso na manyanyaso katika taifa letu. Mimi kama Shaika nayasema haya mbele ya kamati nzima ya ukoo wangu kuwa huu sasa ni mwisho wa manyanyaso. Tumechoka. Twendeni tukaangushe tawala. Usingezani ni yule malkia aliyepewa dhamana ya kushikilia nchi na majini kumpa imani na majibu mutukuka. Aliongea na kuchochea morali kwa baadhi ya viongozi waliokuwa kwenye kikao hicho. Morali ya vita ilipanda juu ya kila jini aliyekuwemo, hata vinyweleo vyao vikaweza kusimama mwili mzima. Ndiyo malkia, lazima tumuonyeshe ufalme tuna uwezo mkubwa zaidi yake. Acha tufanye mpango wa haraka haraka kuwapa taarifa wanajeshi wetu waje wavamie kabla asiri haijavuja, alisema mzee mmoja, kisha akaketi kitini.
Naungana na mzee wangu katika hili alilonena. Ni kweli kabisa, kama tutashambulia mapema hawatapata nafasi ya kujipanga tena. Itakuwa kazi nyepesi kabisa kama utaanza na ufalme na kisha ikaja kwa mabinti zake wawili Rabia na Ivana, alisema mmoja kati ya wajumbe waliokuwa kwenye kikao kile. Ndiyo Malkia, tena amesema jambo bora sana wiki jana. Mimi kwa ushauri wangu niliona vyema kama utatafuta vile vitu vya thamani kabisa kama mihuri na nyaraka za muhimu katika taifa hili. Tunajua kabisa wewe ni mke na tena ni malkia. Hivyo basi, hivi umevipa kipaumbele kabisa, maana tumekwisha muona mfalme akijaribu kutuvisha taji la miiba mioyoni mwetu, alisema mzee mmoja, ikiwa ni sehemu ya rai, na kisha akaweza kuketi. Malkia alikuwa kimya kabisa, mawazo yake akiwa mbali mno, lakini baada ile rai alipata wazo moja kichwani mwake. Alitoa macho pima kiasi kwamba kuwasitua majini wale, kisha akanyanyuka na kusema, katika nyinyi mmoja aondoke akafuata kikosi. Jioni wa leo tutashambulia kuanzia geti la magharibi, tujua kule hapana ulinzi mkali. Mimi nitafungua geti la kusini kwa sababu hamna mtu wa kunizuia. Mwambeni General Mawa akishafanikiwa kufungua njia zote za magharibi apige ishara juu, ili nasi tutakao kuwa huku tuanze mashambulizi ya kushtukiza. Mimi wache niende kwa mfalme nikatafute nyaraka zote zile muhimu, alisema Malkia. Wakakubaliana na kila mmoja akashika majukumu yake aliyokabidhiwa. Malkia akajifunika kofia yake kichwani na kisha akatoka mule ndani kwa siri mno. Humo njiani hakuna jini aliweza kumshtukia yule aliyepishana naye. Ni Malkia, kwa namna alivyojiweka haikuwa rahisi sana kugundulika. Baba, nafikiri kwa kiapo hiki inatosha, ila sasa hatuna imani na ulinzi mdogo uliopo hapa. Tuomba tukuongeze ulinzi maradufu, kwani nyoyo zetu hazina imani na yoyote kwa sasa, alisema Ivana. Ndiyo babangu, tuna mashaka makubwa na pumzi yako. Nahisi kuna watu wanaiwinda sana kwa gharama yoyote ile. Hivyo baba, tukuomba turuhusu tukuletee ulinzi wa ziada hapa. Rabia alichangia na mfalme aliwatizama mabinti zake, alionea huruma. Akatabasamu kidogo kisha akashusha macho yake chini na kusema, ni kweli mkisemacho kipo moyoni mwangu siku nyingi kabisa. Lakini mjue wazi kwamba mabinti zangu, kijapo kifo, hata uwe katika ukuta imara wa chuma, hupenya, hakuna awezaye kukwepa kifo. Kifo ni kama maji tu, usipoyanywa utayaoga. Sidhani kama kuna kinga dhidi ya kifo. Acheni nife, kwani mie si wa kwanza kufa, aliweza kusema mfalme na maneno yaliyosigina mioyo ya mabinti wale. Hapana baba, usiseme hivyo. Hakuna wa kudhulumu nafsi yako. Hali Mungu hajaruhusu hilo baba. Ivana aliongea kwa uchungu sana huku machozi yakianza kumwanguka. Mfalme alicheka huku akiwatazama mabinti zake na huku akiendelea kuonea huruma. Palifunikwa sana na ukimya kwa muda ule, na mule ndani kila mmoja alitulia tuli. Baada ya ukimya mfupi, Ivana alifuta machozi na kunyanyua uso wake na kumtazama Rabia. Rabia alikunjua ulimi na kusema, dada, nafikiri hatuna muda wa kupoteza. Tutambua baba yetu anahitaji msaada wa haraka. Lazima tufanye hima kuongeza ulinzi eneo lote hili. Ndiyo baba. Baba, si wacha tukuache hapa tukalete ulinzi eneo hili. Hakuna afikaye hapa kukua. Hakuna endapo atabainika. Na kwa pia nitakata kichwa chake. Twakupenda baba. Waliongea kisha kila mmoja akanyanyuka na kwenda kumbusu mfalme pajini kwake. Na kisha wakatoka haraka haraka hadi pale nje walipomwacha Hutaina. Hutaina, hatuna muda wa kupoteza, twende huku tukachukua ulinzi, nawe utakuwa msimamizi wa ulinzi wetu hapa, tunaelewana? Hapana shaka dada, alijibu Hutaina, kisha akapokea mzigo aliopewa na Rabia.
ukiwa umefunikwa katika kitambaa cheupe. Kwa muonekano aliuona ni kama sanduku ukweli. Hata sauti ya mlio wake ilitoa ishara hiyo. Alitizama kwa muda kidogo kisha akauliza, "Hii ni nini dada?" Aliuliza Utaina. Nafikiri sio kila kitu unatakiwa kukijua Hutaina. Kwa sasa huna muda kabisa kuchunguza mambo mengine. Hebu tutazame lililopo mbele kwanza, ndipo lenye umuhimu kwanza, alidakia Ivana. Hutaina alitikisa kichwa kuashiria kwamba amemwelewa, na kisha wakatembea kwa kasi mno kutoka eneo hilo. Ivana aliwaongoza njia wawili wale hadi chini kabisa, chini ya jengo hilo ambapo kulikuwa na sehemu moja ya ukiza, na huku ukutani pakiwa vile vizinga vya moto. Alikichukua kizinga kimoja na kuwashusha ngazi kuelekea huko chini. Huku wapi dada? Ni kwa ajili ya usalama wa mali yako, ni lazima ufike huku, alijibu kinyume nyume tu Ivana. Rabia alitambua jibu lake lile akanyamaza kimya hadi pale walipofika sehemu aliyowaongoza Ivana. Mbele kidogo ya ukuta mmoja kulikuwa na kitu kama tofauti hivi. Ivana alilivuta tofali lile, na katika upenyo pale lilipotoka tofali lile palionekana kuna kifute. Alikibonyeza kifute kile, papo hapo kilisogea kitu fulani kama draw hivi. Ivana alimuomba ule mzigo Utaina, akaweka hapo, kisha akasukuma kile kidro kikazama ndani, naye akaminya kile kifute na kurudisha lile tofali pale juu. Hala hala, naomba asiwepo mtu wa nne katika hili, alisema Ivana mara baada ya kukamilisha kuhifadhi nyaraka zile. Aliamini pale ndipo sehemu salama kuliko kuhifadhi nyumbani. Alimtizama Hutaina kisha akasema, nisingelipenda kukwambia kile kitu ambacho umebeba ni nini, kwa sababu kitu ulichokibeba kina heshima kubwa sana katika taifa hili. Najua thamani yako katika kupambana kumlinda mdogo wangu. Una heshima kubwa pale ambapo Rabia atakalia kile kiti chake, nawe kukuona ukiwa mpambe wake kwa namna ambavyo umejitolea katika maisha yako. Hili tulilolihifadhi hapa ni nyaraka za siri kabisa katika taifa hili. Usikae ukisononeka ukasema kwamba tumekutenga, walai. Hapana, sikutaka tukukwambia kule kwa sababu umebeba dhima ya taifa. Hutaina, jitoe kwa uhai na kifo kumlinda Rabia. Kuanzia sasa hii ndio malkia na mfalme kampa baraka zote za kuendesha taifa, alieleza Ivana. Hutaina kusikia vile haraka alipiga magoti chini na kusema, nitakuwa mwadilifu kwako, nitakulinda katika maisha yangu yote, mimi ni mtumwa wako, e mtukufu malkia. Alipiga ngumi ya moyo na kusema maneno hayo mazito. Haraka Rabia akamnyanyua Hutaina na kusema, hupasi kuwa mtumwa wangu, unapaswa kuwa msaidizi wangu. Usijipe dhima ya kujivika majukumu usiokuwa unayaweza. Unachokiweza Hutaina, alijibu Rabia na kumvuta kifuani Hutaina. Furaha ilikuwa kubwa sana upande wao. Hutaina alifurahi mno kwa nafasi aliyopewa na hakuweza kuizania, yaani kwamba siku moja anaweza kupata nafasi ya kuwa mpambe wa mtu ambaye hapo mwanzo alitakiwa kumuua. Kiukweli alifurahia sana Hutaina. Sawa sawa sawa, tuna majukumu mengi sana ya kufanya, bado hatujapeleka ulinzi kule, Ivana aliwakumbusha haraka haraka, wakaachana na kupandisha ngazi na kuondoka eneo hilo. General, tambua wazi jeshi muda wote lazima lijiandae kwa vita. Hii ndio maana halisi ya jeshi. Kwa sasa tunashuku ujio wa vita ambayo huenda tukashtukizwa, hivyo basi tunakuomba uandae majeshi yako vizuri na uambie wanajeshi wachukue silaha zao nzito nzito, kwani wakati wote ule vita inaweza ikalipuka. Walipofika, Ivana akiwaongoza wale mabinti wawili waliopelekwa na jenerali na kuketi mezani katika chumba kimoja cha mkutano. Humo ndani walijumuika katika viongozi wengine wa ngazi za juu sana za kijeshi. Taarifa ile iliibua taharuki mioyoni mwao, kwani hawakuwahi kuifikiria ujio wa vita na haraka mule ndani. Unatutisha mkuu, hii vita inatoka wapi ili hali taifa letu laishi kwa amani? Alisema mkuu mmoja wa jeshi. Ndiyo, kiimani tunaona taifa letu liko na imani sana kabisa, na namna ambavyo taona ndege zikiruka kwa angani ndani ya anga safi kabisa, harufu nzuri inayosambaa kila sehemu, lakini ni kiarifu kikubwa cha eneo lolote hilo litanuka damu.
Na sio damu tu, na mifupa ya wananchi. Hii nimesema maalum kwa sababu tumekwisha ziona dalili chanya. Fanya hima, funga mipaka, ongeza ulinzi kwenye mageti yako makuu, andaa majeshi yawe tayari kwa vita, alisema Ivana. Mkuu, tumekuelewa sana na tunakuahidi hakuna wa kuipiga ngome hii. Wanajeshi wangu muda wote wako katika morali kubwa sana, alijibu General kwa utiifu mkubwa. Akanyanyuka na kupiga ngumi moyo wake, kisha akainama na kuinuka na kumpa heshima Princess Ivana. Sisi hatuna muda wa kupoteza, tunahitaji wanajeshi imara wapatao 50 tu wa kulinda chumba cha mfalme, akiongeza Ivana. Jenerali alikubali na ombi hilo haraka haraka, akawatoa mule ndani na kuongoza hadi sehemu nyingine. Na tena walipokuwa wale wanajeshi wengine kwenye hatua kubwa kabisa za mafunzo aliweza kuwachukua, na hao ndio wale waliokwisha kuiva zaidi na zaidi. Jenerali aliwachagua wale aliokuwa anawajua ni hatari katika mapigano na kumkabidhi Ivana, kisha akampa ahadi kuwa atalinda falme. Mabinti wale wakatoka na kumwacha jenerali akitangaza hali ya hatari kwa wanajeshi wote na kuambia kwamba wakae tayari, kwani muda wote vita inaweza ikatokea. Morali ya wanajeshi ilikuwa ni juu sana, ilitamani hata muda huo huo wengine waingie katika viwanja tu vya vita. Hutaina, wewe utabaki hapa, sisi wacha tukamlete Kais aje hapa. Twajua ni hatari sana kuwa hapa, hasa katika kipindi hiki kigumu, lakini tutamficha. Na imani kuna sehemu nyingi mno za kumficha asifikwe na balaa. Kwa nini msimwache huko kwanza? Hofu yangu atakufa, bora aje hapa. Zipo chemba nyingi sana za siri tunaweza tutamficha huko yeye pamoja na baba, kwa sababu mambo ya kichacha basi tutaweza kuwaweka huko. Hatuna uhakika na vita kwa 100%, ila tahadhari ni bora zaidi kabla hatari, alijibu Rabia. Sawa sawa, nimekuelewa malkia wangu, aliitikia Utaina sambamba na kutoa heshima yake. Ivana na Rabia wakatoka wakimwacha Utaina akisimama kama kiongozi kwa wale wanajeshi walioongozwa katika chumba cha mfalme. Rabia na Ivana wakatoka na kwenda chumbani kwao, wakavaa mavazi ya kazi, suruali zenye mifuko mingi, huku wakijihami na kuweka silaha zao za kuwaua majini, na kisha wakatoka wakiwa wamejifunika kwa kofia vichwani mwao. Walitoka kwa tahadhari mno, kisha wakahakikisha hakuna jini anayejua wanatoka. Lakini moyo unadunda sana. Kabla hawajapaa, Rabia alisita. Dada yake alimshika mkono na kusema, usijali, tufanye hili moja tumalize, twajua huko tuendako hakuna vita, alijibu Ivana. Rabia alitulia, kisha wakaungana na kupotea. Hutaina akiwa katika harakati za kuzunguka huko na huko na kuangalia usalama, aliweza kumwona Malkia akija kwa mficho akiwa amejifunika kofia kichwani mwake. Hutaina alishtuka sana, haraka akakimbia chemba na kujificha, na huku akimtizama Malkia. Upande wa Malkia aliingiwa na shaka sana mara baada ya kuona ulinzi umeongezwa maradufu ya pale mlangoni, ila hakujipa mashaka juu ya katazo, kwani hakuona alama yoyote ya hatari. Wamenishtukia, aliwaza huku akipunguza kiasi na kupiga tambo taratibu. Amerudi, lazima nitoe taarifa haraka haraka kwa Rabia na Ivana, alisema Utaina mara baada ya kushuhudia Malkia akifunguliwa mlango na kuingia ndani. Mara baada ya taarifa kuwasilishwa ndani, akatoka pale mafichoni, safari yake kuwatafuta Rabia na Ivana. Nilijua utarudi Malkia. Mfalme mara baada ya kumwona mkewe alimpokea huku akisimama kitini. Vema, kama ulitangulia kujua, ila tambua nimekuja kwa dhumuni moja tu kwako, alisema Malkia huku akifungua kitanzi cha mkoti ule na kutupa chini, kisha akamsogelea mfalme usawa wake. Nimeshaandaa maisha yangu kwako, alijibu mfalme huku akifungua mikono yake na kutawanya kushoto na kulia. Malkia alisogea na kumkumbatia mfalme kisha akamnong'oneza sikioni. Kufa haijawahi kuwa safari rahisi kwa mtu. Ni safari nzito sana yenye machungu makali. Kama umejiandaa nayo, sina budi kukutanguliza kwa Baba Mungu ukakutane na mkeo Malkia uliyempenda, alijibu Malkia Ruhaina. Niligundua mapema kuwa wewe sio Ruhaina niliyemjua mimi, wala sikutaka kufanya ubaya wowote kwako.
Na kutambua wewe ni kiongozi wa kabila gani la Tungis. Mke wangu yuko wapi? Na hii unadhani kuwa siri hii itadumu milele? Hata leo nikifa nimekula chumvi nyingi sana. Ila hii dhima haitakuisha isipokuwa mlipaji atakuwa ni Ivana na Rabia. Ipo siku watajua muuaji wa mama yao. Ipo siku watajua wewe sio mama yao, utalipata aibu, alisema mfalme. Malkia alipandisha mkono wake kisogoni na kuchomoa kibanio cha nywele yake, kisha akakita ulipo moyo wa mfalme. Akachomoa na kukita tena, kisha akasema, kisasi, mauti ni kifo, ukifa wewe nimelipa kifo cha baba yangu. Hukumu ya kumuua baba yangu wewe ndiye uliyeiagiza. Nalipa kisasi hichi damu kwa damu, hata nikate mzizi wa familia yako nzima. Nilianza na mkeo, leo wewe, na kisha hizo takataka zako zitafuata. Wasalimie kuzimu, mimi sio Rohaina. Nashukuru sana kwa kunijua hilo. Malkia alizungumza na kutoa macho yake mithili ya kiboko, kisha akamtia na kibanio kile shingoni mfalme. Mfalme alitoa macho yake pima huku roho yake ikisalia. Pua moja nguvu zilimwisha, alichutama chini huku damu zikitoka. Yupo wa kulipa. Yupo atalipa. Mfalme alianguka chini huku akishikilia shingo yake. Kufa mwana kufa. Malkia alimsukumizia neno zito sana mfalme, na kisha akafuta kile kibanio na kurudisha uchogoni mwake, na kisha akaanza kutafuta ile sanduku ya nyaraka. Ewa. Basi hapo msikilizaji wangu wa Simulizi Mix, ni Rabia sehemu ya 10 ambapo ilikuwa imefikia tamati. Lakini ilipoishia ni utamu zaidi ambao unakupasa kabisa kutafuta ili kuweza kuendelea. Na dhamana kubwa nayokupa wewe, basi nenda moja kwa moja YouTube, subscribe chaneli zetu mbili za simulizi. Nenda YouTube andika simulizi fupi, basi unaweza ukasubscribe hapo. Na twende katika Simulizi Mix, subscribe hapo hapo. Basi hapo utakuwa umejiunganisha pamoja na sisi kama familia. Utapata kabisa mwendelezo wa simulizi zetu na utakuwa ni moja ya familia yetu. Karibu sana na usikose kuendelea kufuatilia Rabia sehemu ya 10, ni hapa hapa Simulizi Mix. Mtunzi wa simulizi wetu alikuwa anaitwa Sadala JA kwa nambari namba 0744811653. Na mimi ni Elnai de Fantastic. Asante sana.